Kanisa la Neema Pentekosti la Mbezi Kibanda cha Mkaa jijini Dar es Salaam limetoa msaada kwa wajane na watu wanaoishi katika mazingira magumu.
Jina langu naitwa Mchungaji Yohana Pearson Chibwiga, ni mkurugenzi wa shirika la Every Home for Christ Tanzania. Shirika hili linahusika pia na kusaidia jamii na kazi zinazohusiana na Injili. Lakini shirika hili pia liko partners na shirika lingine linaloitwa Souls for Jesus ambalo lenyewe ndio limetusaidia msaada huu ili tuwasaidie wajane na watu ambao wenye mahitaji, au kwa lugha nyingine. Siku hii ya leo jambo hili ni jambo zuri ambalo tumeona tuwashirikishe ndugu zetu. Tunashukuru kwa waandishi wa habari kwa ajili ya kuja pamoja kushirikiana nasi katika zoezi hili.
Ya, labda ni namna gani mmewakusanya hawa watu?
Watu hawa tumewakusanya kupitia serikali za mtaa. Hapa kuna mtaa wa Mbezi Luis na kuna mtaa wa Mji Mpya. Lakini pia serikali yetu, tunashukuru kwa serikali yetu ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameweka utaratibu mzuri wa kuwasaidia watu wake. Na hata hivyo tulipohitaji kuwapata ninyi, tunashukuru serikali imehusika kwa sababu tumeenda kwa mkurugenzi wa wilaya manispaa, mikoa mitatu mitatu au miwili miwili, na viongozi wetu wapo. Kwa hiyo tarehe 7 wote watakusanyika katika ofisi yetu iliyoko Mikocheni B. Mikocheni B, mtaa wa Taasisi, nyumba namba 19. Kwa hiyo watakuja kuchukua haya maboksi ya viatu ili wakawasaidie wajane na walio katika mazingira magumu kule vijijini, maana wale wako mikoani. Kwa hiyo hatuishii hapa, tunaendelea. Lakini tarehe 9 tutakuwa King'azi A na King'azi B, ambapo mwenyeji wetu atakuwa Mchungaji Isaya, ndio anaishi kule. Kwa hiyo huko nako tayari barua zimeshaandaliwa, zimeshaenda tayari, wilaya inafahamu. Kwa hiyo tarehe 9 tutakuwa pia tukifanya katika mtaa wa King'azi A na mtaa wa King'azi B ambayo ziko katika kata ya Kwembe.
Tukumbushe tu kwa mataasisi mengine ama mashirika mengine, pengine una wito gani kwao kuweza kutoa sapoti kama hii ambayo mnaifanya kwa jamii ambayo iko katika mazingira magumu na hatarishi zaidi, hususan wakati huu ya mafuriko?
Ninatoa wito kwa mashirika mengine na taasisi zingine kwamba wito wa kusaidia jamii ndiyo ambao mpango mzima wa Mungu. Maana Mungu mwenyewe amesisitiza upendo. Kwa hiyo mashirika mengine natoa wito, lakini si kwamba mimi nimekuwa wa kwanza. Ninaamini kwamba mashirika mengine yanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo na mimi naungana na wale ambao wanaendelea kufanya. Lakini tunashukuru pia taasisi ya Every Home for Christ inatusaidia kama kanisa na sisi kuwajibika sasa kugusa jamii. Ndio maana sasa tumeita majirani zetu ambao wako mtaa wa Mbezi na mtaa wa Mji Mpya.
Mwisho kabisa, tuambie ratiba zenu za ibada hapa kanisani na jamii ambayo iweze kuwatambua location zake mnapatikana vipi na kawaida yenu ambao utaratibu unafanyika kwa muda.
Ibada zetu hapa zinafanyika kama ifuatavyo. Jumanne ni siku ya vijana, ibada inaanza saa 10. Jumatano ni siku ya mafundisho na ibada inaanza saa 10 hadi saa 12. Alhamisi ni siku ya wanawake, ibada inaanza saa 10. Na Jumapili ni ibada kuu ambayo inaanza saa 3 inaisha saa 7:30. Hizo ndizo ibada zetu zinavyoendelea.
Kwa watu ambao na imani, wape mwaliko sasa watu.
Kwa hiyo ndugu zangu mliokusanyika hapa, ninawaalika karibuni sana, ili ni kanisa lenu na kanisa liko kwa ajili ya jamii, na jamii ndio sisi wenyewe, hata mimi ni mwanajamii. Kwa hiyo kupitia siku ya leo nimepata nafasi nzuri ya kuweza kuonana na nyie. Kwa hiyo natoa mwaliko, ninawakaribisha sana na Mungu awabariki sana.
Asante. Na mjumbe wa wapi?
Mimi kwa jina naitwa Dickson Akili, ni mwenyekiti wa shina namba 6 mtaa wa Mbezi Luis. Kiukweli kabisa kutoka moyoni tunashukuru sana taasisi ya Every Home Hili tukio ni kubwa sana. Mimi nimefanya kazi ya ujumbe karibu na miaka 30 hapa, lakini bado sijapata tukio kama hili. Kwa hiyo tunamshukuru mkurugenzi wa taasisi ya Every Home, Mchungaji Yohana, kwa kuguswa na wananchi, kwa sababu ingewezekana kabisa huu msaada angefanyia chochote vile, au angefungua hata duka lake akauza hivi viatu, lakini aliamua kuguswa na wananchi, kuamua kuleta msaada kwa wananchi. Kwa mfano leo hapa karibu wananchi 200 watapata viatu. Hilo ni tukio kubwa sana, tunamshukuru sana, tunaomba aendelee. Karibu sana.
Sawa. Unajua ni mwenye mjumbe katika mtaa huu, labda masuala ya kiulinzi shirikishi katika mtaa wako yakoje, labda na kuwataka watu ambao wanafanya vitendo viovu kuachana navyo
Au utaratibu wa ulinzi shirikishi, hilo ni agizo. Katika shina langu namba 6 mtaa Mbezi Luis, ulinzi shirikishi upo na utaratibu wa ulinzi unafanyika kila siku, kwa sababu eneo langu kama unavyoona lina changamoto. Kuna stendi ya maegesho ya malori pale, kuna vijana karibu 100, kuna stendi ya bajaji, kuna stendi ya bodaboda. Kwa hiyo yote yamekusanya vijana. Kwa hiyo napambana kabisa kuhakikisha kila mwananchi anakuwa na amani katika eneo langu.
Maandiko yanaweka wazi kwamba kama unampenda Mungu basi sharti kwanza mpende jirani yako. Tena sehemu nyingine nasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Nasi tunawapenda, taasisi yetu inawapenda, na kanisa la mahali hapa pia linawapenda, kwa sababu wanaweza wakawa watu wamepokea misaada kama hii, lakini wasipeleke kule inakotakiwa. Lakini kanisa la hapa pamoja na uongozi wa kanisa la hapa, Mchungaji Yohana Chibwiga, wakaona hapana, sisi tutatimiza matakwa yanayohitajika ya kusaidia jamii, lakini pia kuonyesha upendo katika jamii.